Kama baba Karobo atakula huu mkate, akili yake itavurugika na atamshawishi Karobo avue ile pete. Baada ya kuivua, baba Karobo ataishika mwenyewe, na akishaishika ile pete, moja kwa moja nitaipata, na kwa muonekano huu lazima atajua mimi ni dada yake. Ngoja nimpelekee huu mkate.
Mtolee unafiki wako hapa. Acha hiyo serikali ifanye kazi yake. Siku zote mafuta hukaa mbali na maji. Mafuta atakaa juu na maji yatabaki chini. Na imani kubwa atanisaidia. Ondoka Mama Karobo, na kama upo kaa hapo. Nimevuruga mwishoni. Twende.
Maji na mafuta.
Ishie tu pale pale.
Stand by. Action.
Acha maji yabaki chini, mafuta yakae juu. Si serikali inafanya uchunguzi? Twende.
Nyamaza.
Si serikali inafanya uchunguzi? Siogopi. Naamini mimi sihusiki.
Ondoka. Atakata pale. Samani ya penzi langu. Twende. Shoot. Hapo tunaangalia tumemaliza, si ndio? Haya, twende. Niangalie vizuri. Kwa hofu kidogo.
Inafunguka tu naongea. Niambie vipi aku okay. Dialogue ya kwanza tu hiyo namba nipe.
Niambie vipi jamaa anazingua kweli siku ile walipofumania?
Okay, sawa. Okay. Ehe, niambie. Hajazingua jamaa alivyotufumania siku ile?
Hajazingua. Lakini bado nataka nikuulize.
Ah, unataka kuniuliza nini?
Hivi
Ujue ubarako lilinichanganya sana siku ambayo nililala na wewe. Ujue sikujua kama okay? Sikujua kama unaweza ukatulia kwenye ndoa. Laiti ningejua.
Sisi basi amua. Kiukweli sikujua kama upo tayari. Alala naye sawa. Kwa naye au kununua.
Okay, nilivyo kununua. Basi nianze kununua.
Ubarako nichanganya siku.
Basi nianze. Ubarako linichanganya siku ile ya kwanza nilivyo kununua. Okay. Ubarako linichanganya siku ya kwanza nilivyokununua. Sikujua kabisa kama unaweza ukatulia kwenye ndoa na
Ndio ndio sitaki nisikie. Kiukweli sikujua kama upo na moyo wa kuwa tayari mke wa mtu au kuwa tayari kuolewa.
okay. Wako okay. Okay. Kiukweli sikujua kama uko tayari kuwa mke wa mtu ama kuolewa.
Wallahi ningelijua hilo ningekuoa mapema sana, hata rafiki yangu asingekupata.
Walai, ningelijua hilo ningekuoa mapema sana. Hata rafiki yangu asingekupata.
Kweli ulielewa huba langu na ulikuwa tayari kuni. Action.
Sasa ngoja serikali ijue ukweli, ina mkono mrefu. Utafia jela wewe.
Jiongeze.
Ngoja serikali ijue kama ni wewe umewateka hao ndugu hawa wafanyakazi
Hamna hata
Fanyeni.
wenzako.
unajua hata hapo palivyoandikwa kwamba unajua imeandikwa tu yani ukiakithani vizuri kwamba sasa ngoja serikali na mkono mrefu.
Ndio hicho tulichokuwa tunazungumza.
Basi iseme tu hivyo hivyo shortcut.
Yani ndio iko hivyo. Iko sawa.
Sasa ngoja.
Serikali na mkono mrefu.
Serikali na mkono mrefu.
Weka kwa usiunganishe.
Usiunganishe, ukiunganisha sasa ngoja. Serikali na mkono mrefu.
Sasa ngoja. Serikali na mkono mrefu. Endapo itaugundua ukweli,
Ijua.
Twende.
Utafia jela.
utafia jela mume wangu maskini nakupenda.
Ujionee huruma.
Tia ka unafiki kidogo
Kaunafiki.
Sawa.
kaongeze.
Nakupenda.
Stand by. Action.
Sasa ngoja serikali ifanye uchunguzi wake ijue ukweli. Serikali ina mkono mrefu sana. Utafia jela wewe. Hivi mume wangu hujionee huruma? Mimi nakupenda.
Action. Vipi?
Na, nitakuanga.
Naomi.
Ah, twende.
Okay, action. Vipi? Alizingua jamaa hapo?
Hapana. Najibuje?
Hapana, aliniuliza lakini amepotezea.
Ah.
Okay. Action. Vipi? Alikuzingua jamaa?
Hapana, hajaniuliza. Alipotezea tu.
Hapana, hajazingua. Aliniuliza alafu akapotezea.
Ah, poa.
Okay. Action.
Hapana, hajaniuliza. Hapana, hajazingua. Aliniuliza alafu akapotezea tu.
Sawa. Naomba nikuulize swali sana. Haya bado unganishe kwamba yapo afu baadaye alafu naomba nikuulize swali.
Mpe Eugene wao anaongea kizito, alafu wewe nisomee.
Sawa, hiyo ni kizito. Twende. Sasa hapana hajanizingua. Hapana hajanizingua. Aliniuliza tu baadaye akapotezea.
Hapana, hajazingua. Aliniuliza alafu akapotezea tu. Alafu naomba nikuulize jambo moja.
Ah, naomba nikuulize kitu kimoja.
Ah, okay.
Sema kitu.
Alafu naomba nikuulize kitu kimoja.
Sawa, uliza. Kitu gani?
Hivi kwa nini uko tayari kutembea na mimi mke wa rafiki yako?
Hivi kwa nini uko tayari kutembea na mimi mke wa rafiki yako?
Rudia.
Hivi kwa nini uko tayari kutembea na mimi mke wa rafiki yako?
Uogopi kwamba akigundua mnaweza kuwa maadui au hata kukua kabisa?
Uogopi kwamba akigundua mnaweza kuwa maadui au ukafa kabisa?
Au sio ukafa?
Eh? Au kufa au hata kukuua.
Au na hata kukuua kabisa. Twende.
Uogope akigundua mnaweza mkawa maadui au ukafa kabisa?
Au na hata kukua kabisa.
Au hata kukuua, okay.
Okay, action.
Uogope akigundua mnaweza mkawa maadui au na hata kukuua kabisa.
Yaani uko tayari kufa kwa sababu ya mapenzi. Alafu mapenzi ya mke wa mtu. Alafu mapenzi ya mke wa rafiki yako.
Mikatukati zinanisumbuaga.
Yaani uko tayari kufa kwa sababu ya mapenzi. Alafu mapenzi ya mke wa rafiki yako. Twende. Action.
Yaani uko tayari kufa kwa sababu ya mapenzi. Alafu mapenzi ya mke wa rafiki yako.
Tuendelee. Simu inaonekana kweli. Ndio basi zingatia simu pale. Maana hajazima kumbukio. Kuna maneno yanaonekana maneno kwenye naona.
Yanaonekana kwenye simu?
Twende.
Au niweke hivi.
Twende bye.
Hivi.
Hivi. Mama alikuwa kule.
Hivi.
Fresh.
Ah.
Nyewe nao mbona mna roho ngumu sana? Una roho ngumu hivyo kumshinda shetani.
Nyewe wanaume mbona mna roho ngumu hivyo? Eh, ngumu hivyo kumshinda.
Maneno akasema hata kuwa na
Ndio ameisha pale?
Eh. Habari inaendelea hii. Si ndio kama tumemaliza. Hapo ndio inaendelea. Nyewe mna roho ngumu hivyo. Kumshinda shetani. Twende action.
Nyewe wanaume mbona mna roho ngumu hivyo? Kumshinda hata shetani.
Ngoja ndege ipite.
Naona kama hata haijakaa sawa. Mimi katukati Mungu.
Amekaa.